Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amekutana na wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars na kuwataka kujituma ili kufanya vizuri katika michezo yao. Mwandishi wetu Hania Jumbe ana taarifa kamili.
Kwa mara ya kwanza, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura anakutana na timu ya Twiga Stars, timu ambayo inajiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Zimbabwe wa kuwania kufuzu kwa mataifa ya Afrika kwa wanawake. Naibu waziri anawataka wachezaji kuongeza juhudi katika michezo ili waweze kushika nafasi ya kwanza kwa Afrika.
Zingatieni sana maadili, zingatieni sheria, zingatieni walimu wetu, makocha wetu wanachotueleza, mshike sana. Wakati wa mazoezi ni wa mazoezi, wakati wa kupumzika basi uwe wa kupumzika, wakati wa kufanya shughuli nyingine ambazo mnatakiwa kufanya basi nendeni na hizo shughuli, kwa sababu kila jambo linakuwa na wakati wake.
Naibu waziri hakuishia hapo, akawataka wachezaji kuanzisha SACCOS ya kuweza kuwasaidia kujipatia kipato.
Sasa mkiwa na SACCOS mnaweka akiba yenu, baadaye mnaweza mkapata chanzo cha kujilinda baadaye. Mnaweza mkaishi maisha mazuri hata baada ya kustaafu mpira au mchezo. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, mlikumbuke na kulizingatia sana.
Kwa upande wake, nahodha wa timu ya Twiga Stars Sofia Mwasikili amesema wanatakiwa kujituma kwani Zimbabwe ni timu nzuri.
Ni timu nzuri, kwa hiyo inabidi na sisi tujiandae kweli kweli. Yaani sio kujiandaa kwamba tunacheza tu, hapana. Ni Zimbabwe, tunacheza na timu ambayo iko vizuri.
Twiga Stars inatarajia kucheza na timu ya Zimbabwe tarehe 4 mwezi ujao katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.